Happy New Year 2021. Wow, wow, wow. Tunamshukuru sana Mungu ametupa nafasi nyingine tena ya kuja katika mwaka mwingine 2021. Na naamini mwaka huu unaweza ukawa tofauti kama dalili hizi utakuwa nazo. Lakini kama utazikosa inaonyesha inawezekana hujaanza mwaka wako vizuri sana. Ndio maana nataka siku ya kwanza kabisa ya mwaka tujaribu kuangalia dalili hizi nne kuonyesha kwamba umeanza mwaka wako vizuri. Kwa sababu kama hautakuwa nazo kuna kitu lazima ukifanye kabla siku hazijaendelea sana. Dalili ya kwanza kabisa inayokuonyesha kwamba mwaka 2021 utakuwa ni mwaka mzuri na umeanza vizuri ni kwamba umefanya tathmini ya mwaka uliopita. Je, umeshakaa chini na kufanya tathmini ya mwaka uliopita? Umesha kujiuliza maswali kuhusiana na nini kilitokea mwaka uliopita, wapi ulikosea, kitu gani cha kuongezea, tabia gani ya kubadilisha? Kama hujafanya tathmini ya mwaka uliopita, ni hatari sana kuanza mwaka mpya kabla hujafanya tathmini. Kwa sababu kumbuka, mwaka mpya, hakuna mwaka mpya kiukweli kama hakuna mtu mpya. Mwaka ni mabadiliko tu ya kalenda. Lakini kama wewe hujakaa chini na kufanya tathmini, utapata matokeo yale yale uliyoyapata mwaka uliopita. Mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema kwamba tutakuwa vichaa sana kama tutatamani kupata matokeo mapya kwa kufanya mambo yale yale. Je, wewe umefanya tathmini? Kama hujakaa chini na kufanya tathmini, tena kwa kuandika, kwa kujitathmini kabisa kwenye afya yako, kwenye kazi yako, kwenye familia yako, kwenye biashara yako, hujafanya tathmini, ndugu yangu, utakuwa umeanza mwaka wako vibaya. Lakini bado hujachelewa, tuko siku ya kwanza ya mwaka, kaa chini nafanya tathmini. Jambo la pili au dalili ya pili ambayo itakuonyesha kama umeanza mwaka wako vizuri ni kama umeshajiwekea malengo kimaandishi. Hivi si unajua ndio siku ya kwanza hii inaisha. Tunamaliza hivyo siku ya kwanza, tutaenda itaisha. Ndio mwaka umeshaanza hivyo. Sasa wewe umeshaingia mwaka mpya, umeanza kutekeleza malengo yako mapya, au ndio unasubiri subiri unasema wewe kwanza nipumzike pumzike kidogo? Hapana, utajua kama umeanza mwaka vizuri kama siku ya kwanza kabisa ya mwaka tayari unaanza kufukuzia malengo yako, tayari umeanza kujua nini natakiwa kukifanya kwenye maisha yangu. Kwa ambacho nataka nikuulize ni kwamba je, umeshaweka malengo yako kuhusiana na mwaka huu? Na haya malengo usiyaweke tu kiholela holela, hakikisha umeyaweka kimaandishi. Umeweka malengo yako kimaandishi na unajua mwaka huu unataka kufanikiwa kwenye jambo gani. Na kama unapata shida namna gani unaweza ukapanga malengo yako na namna unaweza kufanikiwa zaidi, ningekushauri utafute vitu viwili kabla siku ya leo haijaisha. Kwanza tafuta kitabu changu kinaitwa Timiza Malengo Yako. Namba zinatokea hapo na zitakusaidia, utatafuta kwa kupiga hizo namba. Lakini pili, tafuta kitu kinaitwa Timiza Malengo Workbook. Timiza Malengo Workbook ni kijitabu ambacho nimekiandaa kukurahisishia kupanga malengo yako. Kwa hiyo kama unajiuliza hivi malengo nitapangaje, hiki tayari kiko vizuri, kimeshaandaliwa, wewe ni kujaza tu, na watu wengi sana kimewasaidia kupata matokeo makubwa sana. Ukitumia hiyo namba simu ambayo inatolewa utakipata kitabu hicho na kitakusaidia sana kupanga malengo yako kabla siku haijaisha. Fanya leo, usisubiri sana siku iende ukashangaa siku zimepita. Jambo la tatu ambalo dalili ya tatu ambayo unatakiwa kuiangalia kujua kama umeanza mwaka wako vizuri ni kwamba je, umeshajua tabia unazopaswa kuziacha au kuzijenga? Umeshajua tabia ambazo unapaswa kuziacha au kuzijenga? Kwa sababu kumbuka, matokeo unayopata ni majumuisho ya tabia zako za kila siku. Napenda maneno ambayo Robin Sharma, mwalimu huyu wa mafanikio, aliwahi kusema siku moja. Maneno yale alisema kusema, don't live the same year 75 times and call it life. Manake usiishi maisha yale yale miaka 75, yani anajirudia maisha ni yale yale. Alafu unasema mimi nimeenjoy maisha. Hapana. Kuenjoy maisha maana yake ni kubadilika kila mwaka unapofika. Je, kuna tabia gani ambazo mwaka jana zilikuwa zimechangia sana? Tabia za kukopa bila mwelekeo, tabia za kutumia pesa vibaya, pengine umekuwa na ulevi, pengine kuna vitu ambavyo vimekuwa vikikusumbua. Ni vitu gani au tabia gani ambazo unapaswa kuziacha mwaka huu? Umeshazijua? Kama hujazijua, basi bado hujaanza mwaka wako vizuri, kwa sababu lazima ubadilishe tabia kabisa ili kubadilisha matokeo ambayo utayapata. Jambo la nne na la mwisho, dalili ya nne ambayo nataka kuiangalia ni kwamba je, kuna matumaini hai ndani yako kuhusiana na mwaka huu? Do you still have hope for success in this year? Ndani yako hivi ukijiangalia, kuna matumaini fulani unayo kwamba I say, kwa kweli miaka mingine sijafanikiwa, au mwaka jana nilifanikiwa, lakini mwaka huu lazima nitafanikiwa zaidi. Je, umeanza mwaka ukiwa na matumaini makubwa ya kufanikiwa, au umeanza mwaka ukiwa tayari uko depressed? Umeanza mwaka ukiwa na stress? Umeanza mwaka ukijiona una huzuni huzuni? Ukiona hivyo, maana yake hujaanza mwaka wako vizuri. Maana yake kwa mtu ambaye ameanza mwaka wake vizuri, anakuwa na furaha, yuko excited kwamba I say, mwaka 2021 ni mwaka mzuri, nitafanikiwa kwenye hiki, nitafanya hiki mpango. Yani you are excited about life. Lakini ukijiona kwamba hauko excited, haujafurahi sana, ukijiona kwamba hakuna matumaini sana ya mwaka huu, maana yake hujaanza mwaka wako vizuri. Na nikishauri tafuta video yangu ilikuwa jinsi ya kubadilisha maisha yako ndani ya mwaka mmoja. Iko hiyo video, jinsi ya kubadilisha maisha yako ndani ya mwaka mmoja. Uitafute kama unaona huna matumaini kuhusiana na mwaka huu, itakusaidia sana kukujengea matumaini mapya na kujua ufanye nini. Hizi ni dalili 4 ambazo unaweza ukaziangalia kujua kama umeanza mwaka wako vizuri. Ningependa uniandikie pia kwenye comment siku ya kwanza kabisa ya mwaka huu. Je, wewe unajionaje? Unajipimaje? Umeanza mwaka wako vizuri au umeanza vibaya au kuna maeneo kidogo unatakiwa ufanye kazi kwa haraka? Na mimi nitakuwa tayari kukusaidia nikisoma comment yako na kukujibu kuhusiana na namna unavyoweza kuboresha zaidi mwaka huu. See you at the top.